Barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh, donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Sumu.
Unaonekana mchovu kweli. Umetuletea mandazi tena moto moto sana.
Mbona ni tatu? Ya Alisha iko wapi?
Nilikuwa nimenunua manne, lakini nimekula moja barabarani.
Haya, sawa basi. Nenda ukachukue thermos uko jikoni, iko na chai na kikombe ujiekee.
Kamchukulie.
Dad, mimi naona tupeleke mama hosi,
Hakuna haja.
lakini muangalie vile amechanganyikiwa.
Mpe muda, atarudi sawa. Binadamu humpeleza kwa muda, alafu anajua ukweli. Kwa hivi sasa amejaribu sana.
Hii ni ishara mbaya. Nimekuwa careless nikavunja kibakuli ya Alisha.
Itupe, itakuumiza vidole.
Amepiga simu?
Nini?
Ama ni sisi tu twajishughulisha tu hapa na yuko mahali tu anakula raha na maisha.
Usiwe na wasiwasi, atarudi na tutamnunulia bakuli nyingine.
Mama, njoo keti chini. Keti hapa chini na dad.
Usingelimuomba pesa Alisha mara kwa mara, asingelipewa divorce.
Tulia, itakuwa sawa.
Usingeliteta na yule mteja ama ungemkanyaga yule mbwa wa yule tajiri wako, eh? Alisha unamfanya hapa ashughulike shughulika akiombaomba na akimwomba bwanake pesa. Sasa angalau wewe ndio umechangia ya sisi kukosa heshima kutoka kwa hiyo familia yao.
Usiniache, usiende nami.
Niko hapa, mimi sikuachi. It's okay, it's okay. I'm right here.
Hindi ko alam kung ano nangyari, Nay.
Ang goal natin tonight ay malasing si Rica.
Ni usiku. Hujalala?
Kwanza ni wewe nilikuwa nangoja. Kuna jambo nilikuwa nataka kuzungumzia na asingelala nao. Mambo ya apartment nilikwambia utafute, umefikisha wapi?
Mom, nimekuwa so preoccupied na mambo mengi, so sikupata nafasi, but I'll find one tomorrow.
Ulijua tu utajivutavuta.
Mom,
Nimekutafutia mahali
really? Wapi?
karibu na huko unakofanya kazi.
Wow.
Actually, I want you to pack your bags immediately.
Mom, haraka hivyo?
Sioni haja ya kujivutavuta. Kesho ukiwa lunch break tukutane kwa wakili.
Mom, I
I want us to get these procedures over and done with. Yeah? I think I've done my part in being a good mother. Hiyo huzuni pia na.
Mom, I don't want you to see me leaving, so I'm heading out early. All these years, you've always been there for me when I needed you. There's one thing that I've never told you in person before. I love you, Mom. See you at noon.
Jizuie.
Nyinyi! How dare you lie in my face?
Mom, I can explain.
Suluhu ni moja. Ahame.
Kiusumu. Kiusumu.
Thank heavens for giving me such a sweet son in my life. Tony, Mom will love you and protect you forever. Happy 18th birthday, my son, from Mom.
Hodi huku. Mama Alisha.
Grace.
Eh?
Hey, karibu.
Asante.
Nini mzuri, kinini kimekuleta hapa?
Habari ya leo? Ai, Mama Alisha.
Ni miaka mingi tangu tuonane.
Nilipata kibarua. Mahali kutoka ni giza, kurudi ni giza pia.
Hivi ndivyo hili jiji lilivyo. Usipojituma Utatumiwa, alafu mwisho utabaki mtumwa.
Kweli kabisa. Na nilipata habari kuwa Alisha ametuacha.
Alisha alitoka kwenda kununua matunda. Na tangu siku hiyo bado hajarudi.
Lakini si nimekuwa naye tu juzi. Nikamsalimia na alikuwa mchangamfu. Ama alipotea hiyo siku?
Unaweza kujua ni mahali gani na siku gani?
Alikuwa anaongea na mume wake Alex. Kisha wakaingia kwa gari. Hiyo ndio siku ya mwisho mimi kumuona. Na niliwasalimia kwa umbali.
Una hakika? Gari la Alex?
Mume wake namjua. Na gari la mume wake nalijua vizuri sana. Waliongea akaingia kisha wakatoka kwa kasi.
Mke wangu, kuna nini?
Alex, Alisha.
Naam.
Alisha. Alex alikuja na akamchukua Alisha.
Pumua kwanza, nieleze na maneno ambayo unaweza kuelewa.
Alex alimfuata Alisha alafu akamchukua kadada.
Kwa hivyo Alisha alitolewa huku na Alex. Uko sure mama?
Punguza mawazo.
Niliwaona. Aliingia kwa gari wakatoka pamoja.
Alisha! Alex!
John! Sina nguvu ya kesi nyingine.
Mwache, mwache akasawazishie dadake, nenda John.
Tulia, tulia.
Madam, gari liko tayari. Tunaweza enda kwa wakili.
Sawa, twende.
Unajihisi mgonjwa?
Niko sawa. Hello.
Hello mom. Niko kwa ofisi ya wakili na kusubiri.
Fanya hivi. Njoo kwa ofisi yangu kwanza.
Hii sehemu ya ardhi imekuwa idle for so long. I've been thinking, why shouldn't we lease it out and plant more coffee as the market expands?
This is good. This is very good. Ni kama umesoma akili yangu.
Sorry, so sorry, sir. Nilijaribu kumzuia hakutii. Niite askari.
It's okay. Hakuna shida. Kijana, nikusaidiaje?
Nataka kujua nani alimuua sistangu.
Please excuse us for a minute. We'll talk later.
Are you sure, sir?
It's quite okay.
Okay.
Ile siku Alisha alipotea, kuna jirani yetu alituambia alimuona na Alex. Alionekana akiingia kwa gari la Alex. So it's your useless son ndo amemuua sistangu.
Alex alimfuata akatoka naye.
Yes. Lakini kwa sahii jambo la maana ni tuhakikishe kuwa tumepata mwili wa Alisha. Na aliyemuua alipie. Alipie unyama wake.
Yeah, ni mimi. Tafute more details about Alisha at the river. Uliza alikuwa na nani huko na uchunguze Alex alikuwa wapi siku hiyo. Nangoja report.
Thank you.
Alex, kwa wapi sistangu? Ulipeleka wapi sistangu?
Sipendi kujirudia, but nitakuambia tangu tuachane na Alisha mimi sijaonekana naye. Sijamuona.
Usinibebe ufala. Usinibebe ufala kabisa Alex, si leo. Si leo.
Oh, umeanza? Acha nipige polisi mwonge. Uko busy.
Ulionekana naye ile siku alipotea. Umempeleka wapi sistangu? Wewe ndio ulimuua. Wewe ndio ulimuua.
Niue mke wangu aje? Mbona niue mke wangu? Mfikirie hiyo.
Niko na witness. Niko na witnesses Alex.
Witness mgani? Mlete hiyo witness twende kwa polisi. Mlete. Thought so.
Mbona usukume mtu ajui kuogelea kwa mto? Ha? Mbona umsukume kwa mto wa mauti?
Sasa mmeanza kuunda vipindi nyinyi. Mmeanza kujiundia vitu eh? Hiyo siku yote nilikuwa kwa Diana. Mko na namba yake, mnajua mahali anafanya kazi. Kama ulize.
Najua ni wewe ulimuua Alisha. Na utalipa. Damu ya Alisha haitatulia Alex. You are going to pay.
Baby, hello?
Hey baby.
John amekuja hapa amesema wako na witness.
Nini? Witness. Ukamjibu vipi?
Sasa nimwambie nini? Si nimemwambia nimekataa. Eh? Nimesema wakucall wewe, wa confirm niko na wewe.
Ah, usijali, hiyo ni kazi ndogo. Nitamwambia wewe usijali.
Babe. Huyu mtu wako ataacha tukae na amani.
Mtu wangu, wewe umerukwa na akili nini?
Okay, sorry. Msema ni chizi.
Sikiza, itabidi to forge the evidence ionyeshe kuwa alijiua.
Evidence alijua. Diana, mimi nimeingiza hofu. Kunaweza kuwa mtu aliniona kweli ama wataka kuniseta.
Relax. Nikitoka kumwona Junior nitakuja kukuona. Okay?
Sawa.
Cham, mamako ako wapi?
Huh? What are you saying? What about my mom?
I'm asking, where is your mommy?
Mom is at work.
At work, eh?
Dad. Kwani ulikuwa na mkutano na John huku leo? Tumepishana hapo nje.
Alisema siku hiyo Alisha alipotea, ulikuwa naye.
Uongo?
Sijakuuliza kama ni uongo au ni ukweli.
Dad, kwani huwezi amini mtoto wako?
Sawa. Utanijibu. Utajibu ukweli.
Una hakika hukuhusika na kifo ya Alisha?
Dad, hiyo siku nilikuwa kwa Diana the whole day. Nilikuwa na mtoto wangu na Diana. Kama uniamini, muulize Diana.
Hujajibu swali.
Sikuhusika na kifo cha Alisha. Sijaongea na Alisha since nimuitishe divorce.
Hujajibu swali langu.
Sikuhusika na kifo chake.
Okay. Sawa. Mpatie ruhusa niangalie call log zako za siku hiyo.
Huh?
Nataka kuhakikisha unasema ukweli.
Alafu,
Ukweli ninayosema kama ni kinyume cha hali halisi, you will know what to expect.
Nini Jonte? Niko busy, acha nitakupigia baadaye. Jonte, si nimesema nitakupigia baadaye, nini tena?
Mama Junior
Ah, anti, nini? Mbona unahema hivyo?
ni Junior.
Junior ako na nini? Amekata kula?
Ametoka na simuoni huku nje.
Ametoka ukiwa wapi? Umeuliza majirani, wewe ulikuwa wapi? Kazi yako ni nini?
Jirani hayuko.
Okay, sawa, nakuja. Please. Excuse me. Kuja muendelee.
Nataka unihakikishie, sons do not tell their fathers lies. Can you assure me you had nothing to do with Alicia's death?
come on Dad. Stranger hizi toka huko akuje fanya tutishane hivi. That's what they want. Hello? Wait, ngoja, ngoja. Ati hujui pale Junior ameenda? Ati alikuwa wapi?
Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh,
Hisia zisizo na nidhamu ni tamaa.
ni tamaa. Oh, tamaa ikikomaa, tamaa ikikomaa, huzaa dhambi, huzaa dhambi.
Kiu ya kisasi sumu,
Oh, kiu ya kisasi sumu, kiu sumu. Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Kiu sumu.
StarTimes. Enjoy digital life.